SACCOS ambazo ziko chini ya idara au chini ya waajiriwa mara nyingi sana zinakuwa zina changamoto ya kucheleweshewa makato ya fedha ambazo zinakuwa aidha ni akiba za wanachama au ni malipo ya mikopo au mapunguzo pia wakati mwingine ya michango mingine ya muhimu kama hisa. Hii imekuwa ni changamoto ambayo na sisi kwenye majukwaa tofauti tofauti tumekuwa tukizungumzia kwenye maadhimisho kama ya siku ya ushirika duniani, maadhimisho ya kimataifa ya siku ya SACCOS duniani. Tumekuwa tukitumia majukwaa hayo kuwasilisha changamoto hiyo, na of course serikali imekuwa ikituahidi kwamba itafanyia kazi, lakini ni swala endelevu, na tunashukuru sana pia watu wa nani, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania wamekuwa ni sehemu ya kutusaidia kupata platform ya kukutana na viongozi kwa ajili ya kujadili masuala haya. Ingine ambayo kwa kiasi kikubwa nipende pia binafsi kuishukuru serikali ilikuwa ni swala la kodi, kwa sababu SACCOS zilikuwa zinatakiwa kutokana na sheria ya kodi ukiwa na mapato yanayoanzia milioni 50 unakuwa tayari umeingia kwenye unakuwa subjected kwenye kulipa kodi. Sasa baada ya kufanya mawasilisho kadhaa na kutumia majukwaa ambayo tunayotumia mara nyingi kwenye kuzungumzia kuhusu kero na mambo ambayo ni changamoto kwenye SACCOS lakini na ushirika kwa ujumla, mwaka jana wakati bunge la bajeti linakaa, waziri wa fedha alizungumza kwamba tayari kumekuwa kuna lift up ya kutoka milioni 50 mpaka milioni 100.